Kwa haraka haraka kutokana na muda. Leta zawadi ya kwanza, Bartolomeo tumuoneshe na mama ajue sisi ndio nani? Sisi ndio wajomba wa ukoo. Sisi ndio nani? Hii wazee wetu mnajua, hii hapa inaitwa ntemere. Wengine wanaita ungo. Ukiwa unatengeneza ule unga wa udaga, mama tunataka tumuelekeze kitu kimoja cha kuishi na mzee Bartolomayo. Maana Bartolomayo ni mheshimiwa wa baadaye hapa. Anataka kutengeneza kakiwanda kafupi kadogo dogo. Bartolomayo hii kazi yake ni kupepeta. Mama kazi yake ni kupepeta. Lakini hii ukiangalia ina mstari hapa mitatu. Ina mistari mitatu. Hapo mstari mmoja na kuelekeza kabisa uchunguze. Sio kila kitu unachoambiwa ukubali. Lazima ufanye utafiti. Mstari wa pili hapo unakuelekeza kabisa kwamba uliye ni mtu sahihi. Sawa? Sio akubahatisha wala hujabeti. Hii sio biko. Sawa? Mstari wa tatu, umefika mahala sahihi kwenye familia husika. Ukiwa unapata hivi unawaza, walioniambia Bartolomayo jamani anakuwa ni nani, ni nani, nani nini? Hamna kitu kama hicho. Uko na mtu sahihi. Hongera sana kama kitu kama hicho. Bado zawadi ya pili, leta, leta, leta tumuoneshe. Sasa watu wanajuaga tunachujaga vitu fulani fulani. Tunachuja chai, tujuisi twa maembe, tujuisi twa matunda, matunda ili makapi yabaki. Sasa utajitahidi uchuje vile vinamna gani kutoka kwa mawifi na wale majirani, utachuja. Ukiona kutumia haka makapi yatabaki, utabaki nayo. Lakini haka ndo sahihi zaidi, maki itatoa kidogo. Sawa? Na wewe kwa kutoa maelekezo na kutoa taarifa kwa babas, inabidi ulinde kinywa, ndio maana yaka mdomo kadogo. Asante sana. Ndio. Leta na viwakilishi vya hapa. Leta, leta haraka haraka. Sisi ndio wajomba wa ukoo bwana. Wale wajomba wanene waliotangulia walikuja kutuwakilisha tu. Walikuwa wanataka watuambie kuna wajomba wa ukoo, wakasahau kututambulisha. Ila msijali, tuko pamoja. Ni swala dogo. Wewe mbona unamsahau vuzaga? Unavuzaga hapa bwana. Unachelewa chelewa muda. Time is current, is not possibility. Na kwa Kiingereza tunakajua japo kakungaunga. Kwa hiyo msitutupe sana wadau. Bwana, mnaviona hivi? Ni vikombe viko pacha na vina vijiko viwili kwa ajili ya chai. Kwa vitu vikiwa pacha mnajua huu ni mwili mmoja. Kwa hiyo tumeona wasije wakasangira ile kufanya kama zamani tulikuwa tunapiga kakwete kule, lakini hapa tunawapa viwili. Anachukua kakwete ka sukari anaweka. Ndio ile simu brother pale amesema asishike simu. Simu inaleta matatizo sana. Unaweza kukuta ka classmate kule kamemtumia I miss you. Mama zatabaa. Kamata baba. Kuna chai. Yaani kwa kweli yani muda ya ugali. Ugali unaposongwa ni faster faster. Kwa hiyo ugali ukisongwa unasonga mambo mengi. Hajafika sawa. Tunajua mambo ya usafiri changamoto. Hivi hapo vitu vya gold. Hivi vitu vya gold vinatumika kwa watu wawili, baba na mama. Wakija wageni tutumie mikono. Maana mikono ni heshima yake bwana. Kuna kitu hiki hapa watu hapa wanakiita kwa Kiingereza kunio. Hichi ni kikunio. Unashenyenta nini kiazi? Unakuwa unakishenyenta namna hii, namna hii. Hiki hapa sasa mama ndio unatakiwa kushenyenta maneno unapokuwa unaambiwa na marafiki, majirani, wale mashostito wale. Jamani sijui kuna nini na nini. Unakuwa unashenyenta, unasikiliza. Ili vipi? Ili nakwendaje? Unashenyenta. Kamata mama. Hongera sana. Kuna hii kitu inaitwa onion. Nakumbuka mwalimu wangu wa darasa la 2B alikuwa ananiambia inaitwa onion. Hii onion ina faida kubwa sana kwenye chakula. Ukikatakata ukiweka mle kuna ladha fulani. Lakini hii onion kipindi unaikatakata unaweza ukalia. Kwa hiyo unapokuwa unachunguza mambo ya baba na baba anachunguza mambo yako, unatakiwa uwe makini. Asije akalia. Tumieni onion hizi hapa. Ipo vizuri kabisa. Kuna haka kaa mwisho ni tuwili tu. Mabosha. Tuko pamoja. Mnapoona haka? Hemu nishikie hapa mara moja. Haka bwana, ukiwa unasikiliza maneno ya mtu usihangaike naye sana. Sawa? Wewe kazi yako kwenye mdomo ni umeona hiyo kitu? Yaani iko hivi, yaani hapo inakuwa open, hapo na unakuwa umemaliza mchezo. Kwa hiyo maneno yote baba atakuja kwa unafunga chwa, kesho mtaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana, na tuko viwili, kwa hiyo tutashirikiana sana. Mungu ni mwema na Mungu abariki kiwanda hiki kinapoenda kuzalisha product zote ziwe bora na ziwe.
Makofi mengi mengi kwa wajomba wa ukoo. Anaitwa Mr. Vitaka. Asante sana. Baada hapo tumalizie mashemeji.